Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen. Radio.
Hivi Octopizzo, kuhusu issue na ku contest, mbona ukufikiria ku contest ubunge pale Kibra?
Ah, mimi ni msanii bana. Mimi ni kioo cha jamii, mimi si politician.
Ushaikuwa na azma siku moja kuja ku contest na kuingia katika uongozi?
Lakini si MP.
Aha. So what are your plans katika 2022? Are you going to be in politics?
Ah, watu wachukue tu kura. Kwa hiyo umezaliwa 2000 kuendelea 2000 kurudi chini. Chukua kura, tunabadilisha hii nchi.
Kwa hivyo kuna uwezo yani the fact is utaingia.
Kunaweza kuwa na uwezo, lakini si MP, sitakuwa MP. Hiyo itakuwa rahisi sana.
Hautakuwa MP.
Hii country si ya kuchukuliwa rahisi.
Da. Kama sio MP lazima iwe ngazi ya juu.
Yeah.
So ni kuanzia senator mpaka governor.
Ah, si senator, si governor.
Ah, next baada ya governor ni rais.
Ah, hiyo sasa, hiyo ya wakubwa hiyo. Hiyo ndio yetu.
Kwa hivyo una plan kugombea urais Kenya 2022.
Ndio hiyo. Bas. Ndio hiyo.
So 2022 Octopizzo kwenye debe.
Siko sure bado, lakini itakuwa rahisi. Whether iko 2022 ama 2030, si MP, watu wajue tu hivyo.
Hauingii kama MP wala governor, unapigania urais.
Ah, hapana. Urais. Hii country ni yetu bana. Mbona tupiganie hizi ndogo ndogo? Hizo tuachie wazae. Hawa wazae wanafaa kuwa magavana. Hata hapo Kibera nafaa tupatie mzee, si hawa vijana watatusumbuana na watu.
Why? Why?
Kwa sababu wameishi hapo, wana understand, wameona venye life imekuwa ngumu, wamekula shida, so wata understand better. Si unajua kitu inanibona hii style iko saa hii. Ati bora niko popular, natumia hiyo to my advantage. Juu mimi ni msanii. So hata sifanyi groundwork. So nitaenda tu kusimama Kibera juu mimi ni msanii, alafu nipate kura rahisi. Mbona ilikuwa rahisi hivyo?
Ah.
Okota kuipata hivyo rahisi.
Ah.
Alienda door to door, alicampaign door to door. Hakuwa na mtu wako nyuma yake anampiga debe, hakuwa na rapa anamwambia pigieni huyu jamaa kura. Alifanya kazi. Hasa wengine juu sasa we ni famous ama we ni popular, alafu unaona hapa inakaa mteremko sana, acha tu niende pale niseme mimi ni msanii, nitawafanyia hii. We ni mimi sasa mimi ni msanii, najua shida ngapi za wamama pale mtaani. Naweza jua shida za vijana, hujafanya road, lazima ufanye roadmap.
Kwa hivyo you're against hii crop ya viongozi ambao wana contest, watu maarufu wao,
Hiyo, don't confuse your fans with people, real people.
kina Mariga.
Kuna fans, hao ni fanatic, hao ni wase wanakustan, hata wewe uko na mafan.
Yeah.
But sasa time umekuwa MP, si mafan. Sasa ni tofauti kabisa.
Uongozi ni tofauti.
Sasa si mafan.
You have to have the qualities of a leader.
Sasa wewe unaongoza mpaka ule mtoto ajui hata wewe ni nani, ako class 1. Na hawezi enda shule juu hana school fees. Huyo si fan wako.
Okay.
Unasimamia watu wako hosi wako karibu kuzaa. Unaona?
Issues za watu wa kawaida.
Issues real sasa. Sasa si ball, si usanii, si DJ.
Okay.
So lakini watu wachukue kura. Kama unajua umezaliwa 2000, chukue kura, tubadilishe hii nchi.
Aha. Asante sana.